Oya, leo mwanzo na nini na mwisho. Kaa na mume wako mpange maisha yenu, sawa? Kaa na mume wako mpange maisha yenu. Mimi sikujui. Sikujui. Yaani mara mia ungenifuata mwanzoni, sasa unanifuata sasa hivi umeshaolewa na basha mwingine kakutia mimba, unataka kuja kuniuzia msala. Kaa mbali na mimi. Oya bro, beba mzigo wako baba.
Kevin.
Tuondoke.
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa.
Alan. Alan mume wangu. Babe. Alan. Mume wangu. Babe.
Kuna tatizo gani? Unanisumbua yani usiku wa manane kama muda msama, yani nimechoka, I'm very tired. Unanisumbua, unanisumbua, unanigusa gusa, unaniamsha, una shida gani? Una shida gani? Nimeshakwambia nimechoka, nimerudi late, vikao ni vingi. Makampuni yanataka kufa huko. Unataka tulale njaa? Unataka tuuze majumba haya? Hivi nyie wanawake mna matatizo gani? Mtu ukiwa una pesa shida, ukiwa na pesa shida, ukiwa yani umekaa shida. Yani wanawake hamueleweki kwamba mnataka nini? Nimesema usinisumbue. Don't disturb me. Nitakumaliza mimi. I'm tired. God damn.
Babe. Nimekumisi mume wangu. Alan mume wangu. Nahitaji penzi lako.
Ah. Penzi, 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 mapenzi, mapenzi, penzi, penzi. Oh my God, oh my God. Nimekwisha kumalizana na wewe kuhusiana na hilo swala. Unanisumbua nini hapa sasa usiku wa manane? Penzi, unakula penzi wewe? Unalala penzi? Unaamka penzi? Unaishi kwenye penzi? Ukiugua unakwenda kwenye penzi wewe? Pesa ndo zinatumia mahospitalini. Ukipata shida wewe, kwanza mshenzi wa tabia kabisa wewe. Juzi tu hapo umenisumbua sumbua, sijui tumbo limefanyaje, pesa mingi nimetumia kwenye mahospitali makuu, nimekupeleka mpaka Uturuki wewe. God damn. Nitakumaliza mimi nimekwambia. Usije ukanigusa tena. Na nisije nikasikia kwenye masikio yangu swala la mapenzi. Niambie swala la pesa, swala la mali, swala lolote ambalo linakusumbua kuhusiana na pesa. Nitakuelewa. Sio nisumbue usiku wa manane. Mwanamke ataulizi kwamba napata shida gani kwenye makampuni, napata shida. Umerudi sana. God damn. Don't disturb me. Again. I'm tired. Tena sijui nikutoe huku.
Nikufurumusha uondoke hapa. Unapata bahati ya kuishi maisha ya kimalkia, unaleta leta kelele hapa. Kelele mingi.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali, lakini kila kona ni vikwazo na chuki. Ni wapi nitaenda kupata amani? Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Mama, samahani kwa kuwa hili jambo najua hupendi kuliongelea mara kwa mara, maana kila nikikuuliza huwa hupendi kulizungumzia, lakini hali yako ni mbaya. Naomba tu hata angalau uniambie mimi babangu ni nani au upande wa ndugu zangu ni upi, ili hata niweze kuomba msaada, labda unaweza kutusaidia na ukapona katika hii hali uliyokuwa nayo.
Mwanangu Gumbo, natamani nikwambie kweli, hata ndugu zako upande wa baba yako wajue, lakini itakuwa ngumu sana ikiwa tangu nina ujauzito wa miezi 2 babako alikataa, hakutaka kuona hata tumbo langu. Leo hii umekuwa mtu mzima, nianze kutafuta ndugu zako wote walishakataa. Nashindwa babangu.
Sawa mama, mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba unapona, lakini nisamehe kwa kuwa umeniambia jambo ambalo hukutamani kuniambia siku zote. Ni kweli tu kwamba nitajituma, nitahakikisha kwamba unarejea katika hali yako.
Mwanangu Gumbo, nilikuwa nashindwa kukwambia kwa muda mrefu, lakini leo naona imefika tamati, inabidi nikwambie kweli. Kuna siku nilikuwa naenda kwa babako, aliniita, nilikuwa nataka niende nikamfanyie surprise kwamba mimi ni mjamzito. Bahati mbaya wakati nipo njiani nilivamiwa na watu wasiojulikana, wakanifanyia kitendo cha kikatili, yaani wakaniingilia bila ridhaa yangu. Basi tena baada ya hapo nikamuuliza babako kwa mimi ni mjamzito, babako alikataa. Na hiyo ndio sababu nilikuwa nashindwa kukwambia ukweli, ila naona sasa hali yangu sio nzuri, inabidi niseme. Ndio hayo mwanangu.
Sawa mama, lakini babangu mimi ni yupi?
Na ni nani? Natamani tu kumjua.
Hata nikikutajia haitakusaidia mwanangu. Nilibaki tu kupambana mwenyewe, nikakulia kwa shida mpaka umri uliofikia, na yeye hakutaka kufuatilia tena, ndo basi.
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu?
Roda,
Be,
mi kuna kitu nataka nikwambie.
niambie.
Si unaikumbuka ile ndoa yangu ya mkeka?
Yeah, naikumbuka.
Ile ndoa imefanyika kimakosa.
Kimakosa?
Ndiyo,
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.
Kivipi?
yule mtu niliozeshwa naye mi sio mtu wangu.
Mima.
Sio kwamba nakudanganya, mi nakwambia kweli kabisa. Yule mtu mimi simfahamu wala hanijui, ila alinikuta njiani, alikuwa ananiuliza njia, na mimi nilikuwa nataka nimwelekeze tu. Nashangaa wakina kaka wamefika na kumvamia.
Mima. Hebu muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unamaanisha yule kijana umfahamu kabisa?
Kweli tena nachokwambia,
Lakini mbona akina kaka amesema wamewakuta amekumbatiana kabisa?
wanaongea tu ili mradi ile ndoa ipite, ila mi yule sio mtu wangu.
Kwa hiyo unafanyaje shoga yangu?
Mi hata sijui, na ninamuonea huruma sana yule kaka kwa sababu kabebeshwa mzigo sio wake.
Sijui hata nikushaurije shoga yangu. Maana kama swala la ndoa lishapita, unadhani utafanyaje hapa? Basi tu ishi naye hivyo hivyo.
Sasa mi nitawezaje kuishi na mtu ambaye simpendi?
Mima, kupendana mtapendana mbele ya safari. Kama ndoa imepita unadhani utafanyaje? Ishi naye, upendo utakuja kidogo kidogo mbele ya safari. Maana ndoa ishapita. Huna jinsi.
Mambo, nimekuchelewesha. Baisa, mbona kuongelesha alafu unijibu chochote au niondoke? Baisa, unavuta sigara?
Hamna, mimi hata sivuti sigara. Sema kuna muni alikuwa yuko hapa alikuwa anavutavuta masigara. Nadhani huyo ndo ameacha harufu harufu ya sigara hapa. Mimi navuta sigara. Si ushanikataza kuhusu kuvuta sigara?
Nimeacha harufu ya sigara wakati moshi nimeona mdomoni kwako.
Baridi tu. Si unajua kuna baridi, hali ya hewa sio nzuri. Niambie mama mtu, kuna jipya?
Juzi nilikutana na ndugu yako, alikuwa analalamikia kuhusu hiyo kazi ambayo unaifanya. Anasema kwamba haipendi. Mimi nilimuitikia tu sawa, lakini siwezi kabisa nikakwambia wewe achane na hiyo kazi.
Sikia nikwambie Tifa. Unamzungumzia dadangu Epi?
Kwani una dada wangapi jamani? Huyo huyo.
Epi ana lolote, si chochote. Hawezi akanipangia maisha yangu mimi. Alafu mimi lengo langu kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unapendeza. Wewe unaishi vizuri. Yaani wewe unang'alingali, unawakawaka. Unanielewa? Na Hii ni namba moja kama moja. Kuhakikisha tu wewe unakuwa namba moja katika wanawake wote hapa duniani. Nitahakikisha kwamba usiku, mchana, halali kwa alama, wewe unapendeza. Wewe dadangu, wewe achana naye. Cha kuongelea hapa niambie. Unataka nini?
Kuna hela tu nimepungukiwa, kuna kitu nilikuwa nataka kwenda kununua.
Basi. Utaforce mazingira basi. Sasa muda sio rafiki hapa. Kuna mitikasi nataka nikakimbizane nayo. Ila leo nanikisi wapi? Hapa au hapa?
Wewe ulikuwa unataka nikukisi wapi?
Sio kinyonge, nikisi hapa afu mimi nitembee.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu.
Toto. Baridi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha yasiyopona.
Mambo vipi?
Poa man.
Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, nafikiri uliniambia unaitwa Ruta, sio?
Ndo mimi man.
Okay. Ruta, samahani kama nitakuwa naingilia mambo yako binafsi, lakini nafikiri kwa nafasi nilionayo na machache naweza kukushauri. Kitu kikubwa ambacho kinafanya vijana wengi wafe maskini, wafe na ndoto zao, ni kuwahi kubeba majukumu ambao sio stahiki yao kwa muda huo. Sijui unanielewa ninachokizungumza? Ruta, hebu jitazame. Tizama kazi yako, tizama kipato chako, and then tizama majukumu yako. Vinafanana?
Naomba tuende kwenye point man.
Okay. Point ni kwamba kuna baadhi ya vitu ukupaswa kuvifanya kwa sasa kutokana na hali ya kimaisha ulionayo. Ruta, ndoa sio jambo dogo. Kumweka mwanamke ndani, usifikirie ni mapenzi tu. Kuna mahitaji ya msingi mwanamke anatakiwa kupatiwa. Wewe umemuokota tu mwanamke mtaani, haujui situation yake, haujui familia yake. Unajua kuna wanawake ambao wanatoka kwenye familia ambazo familia zao haziwezi kuwasaidia hata shilingi 2000 ya dawa. Sijui unalijua hilo? Wewe umembeba tayari, umemfanya kuwa mke. Unatengeneza ugumu wa maisha yako. Maisha yako yalipo ni magumu, unayaongezea ugumu tena. Naamini kabisa ulikuwa na ndoto kabla ya kukutana na yule mwanamke. Vipi, bado ndoto yako ipo?
Umemaliza man. Nisikilize nikwambie kitu. Sio kila anayechuchumaa anajisaidia man. Wengine wana maumivu ya tumbo man. Wengine wana vidonda vya tumbo man. Alafu swala la fedha man. Yaani unaniona Luta man. Kumpata kama mimi ni ngumu sana man. Ila mimi Luta man, kupata gari kama yako man, nikikaza nikipambana man, naipata man. Punguza dharau na kejeli man. Asante sana.
Shauri yake. Nampa ushauri kuhusu maisha yake mwenyewe, anajifanya mjuaji.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Gumbo, kuna dawa zinahitajika kwa ajili ya matibabu ya mama ili arecover mapema, na zile dawa ni gharama sana. Kwa hiyo wewe nenda kajitahidi, jitafute tafute upate hela ununue hizo dawa, mama apate matibabu.
Sawa dokta.
Gumbo, jitahidi, wewe ni mtoto wa kiume.
Sawa.
Hadi hapo tumefikia, nimeshakusaidia vya kutosha.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono.
Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa. Ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa.
Sasa Gumbwa, pole sana ese, pole sana, tumemkosa mama.
Baisa, umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo.
Siongei sana leo. Kwanza sijaja kishari. Nakupa ujumbe ambao utampa huyo sijui bosi wako, sijui ndo anakulipa hivyo vijisenti unakuwa jeuri. Mwambie mwanamke wako Mama Saila kaja hapa. Mtoto wako kesho anamleta. Na wewe unayesema sijui mke wake, sijui vitu gani. Kwa sababu angekuwa na mke angenifuata mimi wa nini? Mbona akija kule analialia ovyo? Mwambie mtoto wake kesho namleta. Sina maneno mengi. Kwa sababu naona hizo 200 unazopewa ndo zinakupa jeuri, si ndio? Sasa naondoka, nikirudi tena ukiona huu mguu, basi ujue mtoto wa Alan yuko hapa. Sitaki maneno mengi leo.
Na sitaki shari na wewe.
Nimekuelewa man.
Nimekuelewa mani. Sura kama nimekuelewa mani. Ndio utakuja kunieleza hivyo vizuri. Naondoka, nikirudi habari ndio hiyo.
Madam. Naam madam.
Kuna nini kinaendelea pale getini?
Kuna mdada alikuwa anauza matunda maana sana nilazimisha eti mimi ninunue na mimi sina kitu. Sasa alikuwa ananiforce.
Hata kama ingekuwa ni issue ya matunda, si ungeniambia tu ningekupatia pesa. Anyway, sipendi kelele kwenye nyumba yangu, kwa hiyo naomba isijirudie tena.
Samahani man, naitwa Jirudia.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa.
Mbona upo hivyo? Alafu umekula?
Hapana, sijala. Halafu hata sijisikia hamu ya kula.
Gumbo, unajua kabisa mimi sipendi ukae siku nzima bila kula. Na hiyo yote asubuhi unashindwa kula kwa nini?
Okay, Kipepeo, tuachane na hizo ishu za kula. Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Nahitaji kulipiza kisasi.
Gumbwa, najua umeumia. Najua unapitia maumivu. Lakini mama tayari kashafariki. Haina maana tena kulipiza kisasi. Na itakusaidia nini sasa ukishalipiza kisasi? Nakuomba uachane nayo mambo.
Kuna ishu ndafanya. Naamini kabisa kupitia hii ishu hakuna tatizo lolote ambayo itatokea. Jiandae kwa ajili ya kisasi,
Basi sawa mpenzi wangu. Nitafanya hicho unachokisema.
na kisasi hiki hakitamzuru mtu aina yoyote endapo utatumia akili.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha.
Na wateja wengi wananisubiri, tafadhali. Maliza hapo uondoke.
Sawa, nimekuelewa. Siku nyingine nitakuja kuenjoy zaidi.
Ehe, uwe na hela yako tu.
Sawa.
Bwana, maliza haraka, mimi nimechoka bwana. Eh?
Sawa, nimemalizia kama unajua na enjoy.
Una enjoy nini? Kwa 3,000 tu ndo unaweza kunisulubisha kiasi hichi, nimechoka.
Sawa. Kama na enjoy kidogo.
Oh. Ah, nimechoka bwana. Niache huko.
Ah, nisikilize. Shemeji yako yupo na kichwa ndani. Kwa hiyo tumvumilie kidogo. Wewe usijali.
Kila kitu kinaenda poa mbona.
Tayari tuondoke. Bwana vaa uondoke, na watu wengi wananisubiri.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, mamtu. Hivi vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Basi poa. Umemwona huyu? Huyu rafiki yangu anaitwa Gumbwa. Rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sema sikuwahi kukutambulisha. Sasa huyu amekuja na mchongo. Sasa naona kwamba ungemsikiliza ili ujue mchongo gani.
Habari shemeji.
Safi, mzima.
Samanini kwa usumbufu, maana nimewakalisha. Niambie.
Nipo na mchongo. Na huu mchongo endapo tutafanikisha.
Samahani kuna mteja, samahani mara moja. Twende.
Poa. Wewe Kobero.
Niambie.
Huyo ndo shemeji?
Ndio shemeji yako.
Sasa mbona nafanya hivi?
Hizo mishimishi town mwanangu. Wewe kikubwa uhakikishe kwamba mchongo wako unaenda sawa. Mengine achana nayo. Sawa. Tunapendeza, tunaishi mjini kwa itikeli kama hizi mwanangu. Wewe tulia. Hakuna kitachoharibika.
Chikanafuria.
Ehe, chenji yangu vipi?
Sikia nikwambie, mimi sitoagi hela ndogo ndogo. Katika hiyo 2000 ilobaki, njoo baadaye ongezee 1000 tumalizane.
Sikia, sitaki ujanja ujanja. Jioni narudi hapa na buku langu na jazia tunamalizana, sawa?
Karibu. Shemeji yangu nakusikiliza.
Endapo utafanikisha huo mchongo, wewe utachukua asilimia 15. Pia yupo mwanamke mwenzio ambaye nitakupa muungane pamoja.
Pesa tu iwepo. Yaani mimi kazi zangu sizifanyage ovyo ovyo. Naangalia hela.
Fresh kabisa.
Si umeelewa?
Kuhusiana na swala la pesa, hilo ondoa shaka. Mimi na hakika utafurahi na utabadilisha maisha.
Haya sawa.
Hiyo limeleka mke wangu.
Limeisha hilo.
Gumbo. Ana matatizo kabisa. Yaani huyu kuhusu masuala ya mchongo michongo hiyo. Alo mjumbe hiyo imekwisha. Umesikia?
Sawa basi shema, hamna shida.
Haya sawa, usisahau pesa pesa.
Hamna shida, najua.
Haya.
Huyo sio shida zake. Mradi umenani?
Nakuelewa bebi wangu.
Haya.
Maisha yananibana.
Haya.
Okay.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Usihofu.
Usiogope, tulia. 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 Acha uoga.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka.
Eh? Tulia basi, tulia basi. Kwani hujawahi? Ah.
Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha ya.